Authorized Economic Operator ni skimu ambayo ilianzishwa mahususi kabisa ili kurahisisha biashara na kupunguza gharama kwa wale wateja au importers na exporters ambao wana comply na sheria za kodi na wana comply na taasisi zingine za uondoshwaji wa mizigo, sio kodi peke yake, kwa sababu kama akileta restricted goods na hacomply na zile sheria zinazohusu huo mzigo, huyo sio compliant. Na hii imekuja makususi ili kupunguza pia msongamano bandarini na kupunguza siku au muda wa clearance ya mizigo. Tukiwa na AEO wengi, ina maana makontena mengi au mizigo mingi itatoka kwa wakati, kwa muda mfupi, kwa sababu Authorized Economic Operator yeye amepewa benefits nyingi tofauti tofauti. Kama ni clearing agent, yeye atashughulikiwa kwa haraka kadhia zake, na kama ni importer au exporter, yeye mwenyewe binafsi atapata benefits ya kupata direct release ya mizigo wake. Lakini hapo tunaangalia anapata benefits ya kiasi gani, hatutoi zote 100%, atapata 96, 4% tutaendelea kuiangalia kama anaendelea kucomply au la. Sasa kwa nini mko hapa? Kule forodha hatuko peke yetu customs. Tuna taasisi nyingine za serikali tunazofanya nazo kazi pamoja, na wote tuko forodhani, na nyinyi pia ni wanaforodha, ndio maana mko hapa. Kwa hiyo tukisema customs officer, na wewe pia unahusika kwenye forodha, ndio maana uko hapa, ili sasa kwa pamoja tuweze kuona kwa namna gani tunairahisisha hii scheme ya Authorized Economic Operators ili tuwe nao wengi, kwanza tuwatambue na tuwe nao operators wengi, ili sasa bandari yetu iwe na faida na ipate mizigo mingi. Maana bandari ikichukua muda mrefu sana kutoa mizigo, hatutawapata wafanyabiashara wengi, wengine wataenda kwenye bandari ambazo zipo jirani. Mwanzo tulianza kufanya sisi wenyewe peke yetu kushughulika na Authorized Economic Operators, lakini baadaye tukaona kwamba forodha peke yetu hatutaweza kuifanikisha hii scheme, kwa sababu kwenye uondoshaji wa mzigo tunahusika taasisi nyingi za serikali. Kwa hiyo ikaonekana kwamba lazima tuwahusishe na nyinyi pia. Vilianza vikao vya mawaziri wa East Africa. Kwa hiyo tuna guideline ya East Africa, nadhani imeshapitishwa au kama hamjapitisha mtapitishwa. Tuna guideline ya East Africa inayotuongoza kwa namna gani tuwapate AEOs. Kuna criteria, kuna conditions na tuna faida ambazo tunawapa. Nadhani zote hizo mtakuwa mmepitishwa, au kama bado basi kwa siku ya leo mnaweza kupitishwa. Sasa kwenye hizo guideline zile zipo kwa tumeziweka sisi customs officers, lakini najua kuna conditions nyingi pia kwa upande wa OGD ambao zinahusika kwenye kutoa zile restricted goods ambazo zinahitaji vibali maalum. Kwa hiyo tutaenda kupitia kwenye zile ambazo zipo. Kama kuna nyongeza tutajadili nyongeza, na kama kuna tumezikubali zilivyo tutaendelea nazo, na kama kuna benefits ambayo mnaona kwamba tuiongeze, ni bora tuiongeze pia, ili sasa wote tukiwa kule forodhani tuweze kumhudumia yule authorized economic operator aweze kule kupata zile benefits ambazo tumemwambia atazipata akiondosha au kuingiza au kutoa mizigo pale bandarini. Kushirikisha hizi kutengeneza conditions na criteria na kutokuwa na guideline moja kama nchi, tulianza mwaka 2023 mwezi Disemba, tulikuwa na technical officers Zanzibar, Na tukapitia zile guidelines, tukaweka mapendekezo, baadaye tukawaita wakuu wa taasisi. Kipindi kile tulikuwa na idara na taasisi 8. Kwa hiyo tukaita wale wakuu wa taasisi 8, tukawapitisha kwenye kile ambacho sisi, nasema sisi ni kwa sababu kipindi hicho na mimi nilikuwa nashughulika kwenye hii section. Tuliwapitisha, kwa hiyo na wakuu wa taasisi na wenyewe wakaongeza au kupunguza vitu na kurekebisha. Baadaye walisaini na kamishna mkuu ile guide ambayo tunaitumia sasa. Kwa hiyo tumeona sasa hivi ni muhimu tuongeze taasisi zingine, na ndio maana kuna taasisi zaidi ya 8 hapa, nimeambiwa kuna taasisi 13. Tuongeze taasisi nyingine ambazo zinahusika katika mnyororo huu wa uondoshaji wa mizigo forodhani. Ni moja ya nchi nzima ambayo tutaitumia mpaka kwenye mipaka yetu. Kwa hiyo kuwepo kwenu ni mchango mkubwa sana wa kufanikisha AO scheme. Tulianza na AO wachache sana. Kwanza tulianza na wawili, ile ilikuwa ni miaka ya 2015 kama sikosei. Tulianza na wawili, lakini sasa tuna AO 41.